Karibu sana, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na GB 64. GB, mambo?
Ni bwana fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Nakuona bana. Uso wako mwekundu safi.
Kawaida sasa hivi itafikia kipindi jezi zitakazoonekana zitakuwa nyeupe na nyekundu, tuna blue.
Ehe. Kijani na njano
Tanzania nzima kijani na njano zitaanza kupotea, zishaanza kupotea.
zishaanza.
Zishaanza kupotea.
Okay, GB, kwa sasa hivi unaionaje Simba yako? Mmeshajipata?
Simba sisi tushajipata. Yaani kuanzia pale kwenye usajili tu timu inaenda pre-season. Simba tayari ishajipata. Umeelewa eh? Sema baadhi ya watu na wachambuzi wetu hawa wa Tanzania ndio bado walikuwa wanafanya nini? Wanaisababisha Simba ionekane kama haijafanya nini? Haijajipata, kwa sababu usajili ni namba. Sawa? By professional usajili uliofanyika, yani umefuata taratibu zote za kiusajili. Umeelewa? Na siku zote wachezaji bora wanapokusanywa sehemu moja, umeelewa bwana?
Ndio.
Huwa mara nyingi ni kuchukua mbinu kutoka kwa mwalimu aliyekuwa bora, wakaenda wakazitumia uwanjani, tukapata matokeo. Tofauti na ile mpira wa kizamani wanaotaka wao kwa timu mpaka iungane, sijui ifanye nini, sijui unataka kuifunga na kamba gani ili uunganishe au iunge na gundi gani. Lakini mimi ninachokifahamu, na ndio maana timu ya taifa unakuta wachezaji wanatoka vilabu mbalimbali. Sawa, sema kwa sababu ni cream, wakija pale moja kwa moja wanachukua mbinu za mwalimu, wanafuata maelekezo, wanafanya kazi na wanacheza mpira uliokuwa bora. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka na timu yangu kutokana na sajili zilizofanyika.
Kunako ligi kuu soka Tanzania bara, michezo minne mmeshinda yote na magoli 10. Unaizungumzia wewe kama shabiki wa Simba?
Hii inaonyesha uhalisia sawa kwa gharama zilizotumika na bosi. Ina maana wachezaji wote waliokuja ndani ya Simba, kila mchezaji anajitoa, anajituma, anatumia akili yake, anachukua mbinu bora kutoka kwenye benchi la ufundi, anaenda anazifanyia kazi. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne ambavyo Simba sasa hivi vyote vipo.
Ndio?
Kwa hiyo Simba kufanya vizuri ni lazima. Umeelewa? Kwanza, kitu cha kwanza kabisa yani, lazima uwe na good leadership. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza. Uongozi wa Simba wa misimu mitatu nyuma, yani ulikuwa una shake, haujatulia. Yaani hauko katika ile solidarity ya slogan yetu unaosema Simba nguvu moja. Yaani viongozi wenyewe walikuwa wamegawanyika gawanyika. Lakini uongozi wa mwaka huu umetulia, uko well good organized. Umeelewa? Kwa hiyo tuna good leadership. Ukija kwa sababu good leadership ndio itakayopelekea kuleta benchi la ufundi bora. Umeelewa eh? Benchi la ufundi bora kushirikiana na uongozi ndio utakaoleta kikosi bora ambao ni wachezaji bora. Ina maana atafuata taratibu za usajili. Sio mchezaji yuko nyumbani ana miezi 6, wewe ndio unaenda unambeba unamleta. Yaani mchezaji ina maana anakuja zile karakteristics zake, yaani haziendani na karakteristics za timu. Umeelewa? Yaani sifa za mchezaji na sifa za timu vitu viwili tofauti. Ndio sajili zilizokuwa zinafanyika huko nyuma. Lakini kwa sasa wachezaji wa Simba waliokuja wanaendana na hadhi ya Simba. Kwa sababu Simba ni timu namba 7 barani Afrika, imo ndani ya 10 bora ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ulete wachezaji ambao wanaendana na hadhi ya nini? Ya timu yetu ya Simba. Kwa hiyo uongozi wetu msimu huu umeleta wachezaji wanaoendana na nini? Na hadhi ya Simba. Unapomchukulia mtu kama Augustine Okejepha, ni MVP ligi ya Nigeria, ametoka River United, alikuwa anacheza. Umeelewa? Ukija Mavambo, umeelewa? Ni kiungo bora ndani ya ligi ya nini ya Angola, anacheza. Ukija golikipa Musa Kamara, ni golikipa wa Guinea Bissau, anacheza. Umeelewa? Na ametoka kwenye ligi ya Guinea, Horoya Athletic Club. Haya, ukija Bakari Hamza ametoka SuperSport ya South Africa, alikuwa anacheza panga pangua. Ukija Valentino Mashaka Geita alikuwa anacheza. Ukija Mukwala alikuwa anacheza Asante Kotoko ya Ghana na timu ya taifa nini ya Chipolopolo ya Uganda. Ukija nani Mutale, Joshua Mutale alikuwa anacheza Power Dynamo na tumemwona mpaka kwenye klabu bingwa na ndo ameisumbua Simba. Kwa hiyo sajili zote zilizofanyika ni sajili zilizokuwa bora. Haya, na ukija Ateba naye alikuwa anacheza Usman, ndio top assist wa nini wa Usman. Umeelewa? Na misimu miwili nyuma alikuwa mfungaji bora wa Union Douala ndani ya ligi ya nini ya Cameroon. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wote waliokuja ndani ya Simba yani wana uwezo wa kucheza nini? Wa kucheza mpira sawa na kufuata sheria zote za mpira zinazofuata.
Okay.
Ukija kwenye umri sasa ndio usiseme miaka 25, 24, 22, 20 mpaka 18. Sasa wewe unataka uwe na kikosi cha aina gani?
Kwa hiyo timu yetu msimu huu kikosi ni bora. Ukija benchi la ufundi nalo vile vile ni bora. Hakuna mwalimu mzee. Mwalimu namba 1 ambaye ndio head coach miaka 43. Mwalimu wake msaidizi miaka 41. Ukija mwalimu wa makipa miaka 40. Ukija mwalimu wa viungo 39. Sasa wewe unataka nini? Ina maana timu vijana, wachezaji vijana, makocha benchi la ufundi vijana, ukija bosi ndo kabisa naye ni kijana.
Kwa maana hiyo Mo Dewji.
Mo Dewji.
Sawa, hapo umezungumzia kuhusiana na uongozi na ukasema kwamba uongozi wa safari hii ni bora zaidi kuliko uongozi uliopita. Labda nadhani shida ya uongozi uliopita hasa ilikuwa ni nini?
Ni kutokusikilizana. Umeelewa eh? Yaani unaposema viongozi, maana yake there are number of people. Ina maana kuna namba watu wengi. Sasa msipokuwa katika ile coordination, sawa, mkasikilizana, yani mkawa together is one, hamwezi kufanikisha jambo la aina yoyote. Lazima muwe na sauti moja. Tukisema hivi hivi, twende tukamchukua mchezaji fulani, wote mnatakiwa muelekee huko huko mkamchukua mchezaji fulani. Sio huyu bwana tunataka namba 6, huyu anakuambia lete huyu, huyu anakuambia lete huyu, huyu ana mchezaji wake lete huyu. Miruzi mingi huwa inampoteza nini? Inampoteza mbwa. Lakini uongozi wa mwaka huu umekaa umetulia. Yaani wanasikilizana, kila mtu anacheza na majukumu yake. Umeelewa?
Ni
Mwenyekiti wa bodi anacheza na majukumu yake. Mwekezaji anacheza na majukumu yake. Mwenyekiti wa upande wa asilimia 51 Mr. Mangungu anacheza na upande wake. Umeelewa? Ukija wajumbe wa bodi kina Tiago wanacheza na upande wao. Ukija kamati ya usajili pamoja na scout nao vile vile wana play part yao.
kiongozi gani wa Simba ambaye alikuwepo msimu uliopita, msimu huu hayupo katika uongozi?
Mwenyekiti wa bodi alikuwa Try Again, lakini sasa hivi ametoka pale, amekuwa kama mjumbe kwenye bodi pale. Sasa hivi amekaa mwenyewe tajiri mwenye timu yake Mo Dewji, na huyo ndio nguzo kubwa, ndio maana ukaambiwa ubaya ubora. Umeelewa? Kwa sababu Mo hajawahi kufeli. Umeelewa? Yaani Mo sisi tunamfananisha kama ni baba. Wewe umekaa kwenye ngazi ya familia. Hivi siku mfano babako akiwepo nyumbani siku ya Jumapili au siku ya public holiday, yuko nyumbani hajaenda kazini, chakula mnachokula ni sawa sana chakula mnachokula Jumatatu mpaka Ijumaa, au siku baba yupo, kinakuwa tofauti.
Kuna tofauti.
Kwa nini kinakuwa tofauti? Maana baba atatoa nini? Atatoa bajeti inayotakiwa na ataisimamia bajeti yake, na hata mama anayesimamia ile bajeti hawezi kufanya ujanja ujanja, kwa sababu anajua mambo ya vijora sijui nini mchezo mchezo, siku hiyo ataweka pembeni, kwa sababu anajua mume wangu yupo, atakagua chakula, kwa sababu na yeye atakula, na kuna marafiki wa mzee watakuja. Kwa hiyo ndio maana baba huwa anatoa bajeti ile inayotakiwa kwa moja kwa moja, kwa sababu baba yupo nyumbani, chakula kitapikwa kizuri. Ndio sawa sana Mo yuko nyumbani, yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa bodi, amerudi. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja bajeti inayotolewa ni kubwa. Leo hii Simba imemsajili mchezaji mabilioni ya pesa, lakini bado anasubiria dirisha lifanye nini? Lifunguliwe na makundi ya pango ndo aanze kutumika. Mchezaji ambaye vyombo vingi vya habari, waandishi wa habari wengi pamoja na wachambuzi walisema Simba hatuna uwezo wala Mo hana uwezo wa kumsajili nani? Mpanzu.
Lakini
Lakini leo Mpanzu jana ametangazwa tayari ni mtumishi wa Simba. Ina maana akashaanza mazoezi. Umeelewa? Na bado unaambiwa Mo anauliza, anasema sijamaliza. Na anauliza watu mnataka kula nini? Umeona ni sababu bora. Anauliza bado nani? Watu tushajibu tunamtaka nani? Philip Kizumbi na tunamtaka Faisal Salum Toto. Ili Simba ikamilike.
dirisha dogo.
Umeelewa? Kwa hiyo shughuli ipo.
Okay, sawa. Hapo hapo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba kiwango ambacho amekionyesha striker refu kuliko goli hawajaridhishwa nacho kabisa. Wewe hii kauli kama shabiki na mpenzi wa klabu ya Simba unaizungumziaje?
Sio kauli ya kimichezo, kwa sababu mchezaji siku zote huwa kuna nyakati anapitia. Umeelewa? Kuna changamoto anazipata, especially anapotoka klabu moja kwenda klabu nyingine, anapobadilisha ligi moja kwenda ligi nyingine, anapotoka timu moja kwenda timu nyingine. Yule ni Mukwala ametoka Asante Kotoko. Umeelewa? Asante Kotoko, ligi ya Ghana na ligi ya Tanzania vitu viwili tofauti. Ligi yetu si ngumu. Umeelewa? Eh? Ligi yetu ligi namba 5 sasa hivi barani Afrika. Ni ligi ambayo ni very competitive league. Umeelewa? Timu aliyotoka haina mashabiki wengi kama mashabiki wa Simba aliyokutana nao. Umeelewa? Kwa hiyo pressure ile. Umeelewa? Na kiatu anachotakiwa avae. Kuna watu wameondoka pale, Baleke ameondoka na goli 8.
Fred ameondoka na goli 13 mashindano yote. Alafu wewe ndio unaamua vaa hichi kiatu. Lazima unakuwa na tension fulani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini what I believe atakuja kufanya nini? Atakuja kubadilika na atacheza vizuri, kwa sababu ni namba 9 ambaye alikuwa mfungaji bora ligi ya Ghana. Vile vile timu yake ya taifa ndio namba 9 wanaomtegemea, anacheza. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa juu ya nini? Juu ya hilo. Kuna namba 9 wengi ambao wameaso. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid, alicheza mechi 4. Ya 5 ndo anaanza kufunga goli la penalti, ndo anafunguka. Anatoka Real Madrid anaelekea wapi? Anaelekea PSG. Nani wapi? Juventus. Alicheza mechi ya 5, mechi ya 6 ndo Cristiano Ronaldo anaanza kufunga. Messi anatoka Barcelona wa moto, anaelekea wapi? PSG. Alicheza mechi 4, ya 5 ndo anaanza kufunga. Kwa hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Yaani kuingia na kukliki sio kweli. Alikuja mtu Hafiz Konkoni hapo, unamkumbuka?
Yes.
Alitokea Ghana kule kule, sawa? Alitoka na goli 16, alikuwa mfungaji bora. Alivyokuja goli Yanga pale, nusu msimu ikabidi afanye nini? Wamtumwa akashindwa kumvumilia. Lakini sasa hivi yuko Algeria, si yuko wapi huko, anacheza mpira na anafunga, yuko Libya. Anafunga vizuri tu.
Kwa maana hiyo inabidi Steven Mukwala apewe muda kidogo.
Yeye apewe muda, tumwachie mwalimu kazi yake, na ndio maana mwalimu ameanza kumtumia kama second striker, double striker. Anacheza double striker sasa hivi. Alafu tayari mbona tayari ana goli, ameshafunga. Leo kwa nini Dube ana magoli?
Bado.
Tatizo mnapenda sana kuuliza maswali wachezaji wa Simba. Inaonyesha Simba ni kubwa. Dube mpaka sasa hivi mechi ya ngapi? Mpaka juzi.
Ya tatu tu.
Mechi ya 5, mechi ya 3. Lakini
Lakini nyie Simba mna mechi 4 tofauti nao.
sawa, sisi tuna mechi 4 na mechi 3, lakini hana goli. Yule ana mechi 4 tayari kashati ya mfukoni, ameshafunga na ana assist moja. Umeelewa? Kwa hiyo yule ameshafunguka, ameshafunga. Lakini Dube mpaka sasa hivi hajafunga. Unapomzungumzia Clatous Chota Chama mpaka sasa hivi no assist no goal. Sio Chama tulomzoea sisi.
Lakini kwenye ligi kuu klabu bingwa amefunga, ametoa assist za
Eh? Kwani Mukwala hajafunga Misri? Mechi za Misri zote sikafunga yeye Mukwala. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Umeelewa? Lakini tatizo wachambuzi wa Kitanzania, waandishi wa habari wa Kitanzania. You deal with Simba but not Young Africans. That's the problem. Lakini kama tungekuwa tuko unfair. Dube hajafunga lakini mnasahau. Kwa nini usiniulize bwana Dube mbona hajafunga?
tatu, lakini Mukwala michezo 4, michezo mitatu bado.
Eh? Michezo mingapi?
Mitatu.
Kwani Mukwala amecheza mechi ngapi?
4.
Mukwala hajacheza michezo minne. Mukwala akacheza mechi mbili za kwanza, katika mechi mbili hizo amefunga goli moja mechi moja. Mechi ya pili ameanza Ateba. Mechi ya tatu kaanza wamecheza double strike alafu katolewa dakika 45. Unaona? Lakini Dube anacheza anatolewa dakika 10 za mwisho. Mpaka sasa hivi no goal. Na anatengenezwa nafasi chungu mzima.
Tumpe muda.
Lakini tumpe Dube, tumpe muda. Mukwala endeleeni tu.
Tumpe muda. Okay, sawa.
Yeah.
Mimi nataka kusikia sifa za Elie Mpanzu. Hebu nipe sifa zake.
Kwanza yule mwamba ni magician.
Okay.
Umeelewa eh? Ni magician, alafu vile vile ni mtu wa locomotive friends. Umeelewa? Ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto, ana uwezo wa kucheza upande wa kulia. Anatumia miguu yote miwili. Yote miwili anapiga.
Kama
Ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga karibu na analijua goli. Na ana uwezo wa kuassist, na ana uwezo wa kucheza namba 10, na ana uwezo wa kucheza namba 8. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida. Umeelewa? Yaani sio mchezaji wa kawaida kawaida.
kawaida
Na ndio maana umeona dola nyingi zimetumika. Wewe dola 350,000 unafikiri mchezo? Shilingi ngapi? Bilioni. Hapo mtu anakaa na bana pua. Mwana hela. Tajiri namba 1 East Africa.
Modeji
Kuna mashangingo hapo anabana pua. Mwana hela baili. Milioni nani dola 350,000. Mshahara milioni 32. Hapo kuna Kazumbi inatakiwa 420. Watu wamemchomoa huko, anakuja hapo. Faisal inatakiwa milioni 800.
naye anakuja.
Anakuja sasa ataenda wapi? Yaani msimu huu tunavyokuambia msimu huu bao bora tuna jambo letu. Ndio maana ukaambia mguu tunaweka chuma. Yaani bendera chuma, mlingoti chuma. Ukiroga tunaloga, ukicheza mpira tunacheza. Ukisajili wachezaji bora tunasajili zaidi yako wewe.
Utaamua wewe.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio Simba ilivyo. Umeona Kamara hiyo? Dola 270,000. Umeona kile anavyotendea yake? Mechi 4, clean sheet ngapi? Clean sheet 4.
Sasa wewe unataka nini tena Simba? Sio utaacha kunenepa, lazima mwili uje.
Okay, sawa. Mwezi wa 10 mnakwenda kukutana tena na Yanga kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe kama shabiki wa Simba unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mzuri. Mchezo utakuwa mzuri. Kauli yangu iko pale pale, kazi na umri. Umeelewa? Hiyo mechi bado kauli ya kazi na umri inaendelea.
Kwamba
Yaani kazi na umri, vijana wadogo wanaenda kukutana na miji na mizee na mibabu. Yaani NSSF team inaenda kukutana na first appointment team. Si unaelewa? NSSF team unajua?
ndio
NSSF pale ukienda mlangoni kwao pale unakuta nini? Utakuta vijana wanaingia miaka 18, 19, 20 pale. Pale wanaingia wazee tu wanaenda kudai mafao. Ndio timu ya Yanga sasa. Umeelewa? Aucho miaka 36. Chama miaka 35, 34. Azizi miaka 31. Mudathir 30. Duke Abuya 32.
Waswahili wanasema utu uzima dawa.
Utu uzima dawa. Dawa gani sasa? Kwa nini unaambia kuna mtu ana ugonjwa? Mpira wa experience sasa hivi umeisha. Mpira sasa hivi commitment. Unakumbuka finali ya Uingereza na nani? Na Spain. Juzi hapo.
Nakumbuka.
Kati ya timu ya taifa ya Spain na timu ya taifa ya Uingereza, iliyobeba wachezaji wenye experience kubwa ni timu ya wachezaji gani? Timu gani? Si Uingereza. Lakini mwisho wa siku Spain vijana watoto wadogo kina Lamine wale. Wadogo kabisa miaka 17, 16. Kiungo ile mtoto yuko katikati ana miaka 16. Kaangalia shughuli waliofanyiwa Uingereza, walitangulia goli la kwanza wakapigwa chuma hizi. Ufaransa akacheza chuma 2-0. Umeelewa? Na wana kina Mbappe, wana kina Rabiot, wana umeelewa? Kwa hiyo mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space and time. Unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold?
Kwa maana hiyo uzoefu unautoa kabisa.
Uzoefu wa nini? Wewe umeambiwa kuna kazi ya uinjinia pale. Swala ya kutengeneza barabara, ujenzi wa majumba, injinia ndio utaulizwa experience, usije ukaangusha magorofa ya watu. Mpira ni vitu vitatu tu sasa hivi. Mpira haumhitaji Messi, Mbappe wala Neymar. Yaani hauhitaji talent kubwa. Mpira sasa hivi unatakiwa mchezaji mwenye umri mdogo akachukua maelekezo bora kutoka kwa kocha bora, aende akafanye application on the pitch. Bas, ndio mpira wa sasa hivi.
Kwa maana hiyo Yanga wamesajili wazee. Yanga.
Sasa wewe unauliza jibu, kwani Chama ana miaka mingapi? Chama amekaa misimu mingapi Simba? Si misimu 6. Huwa 7 sasa hivi. Na ule nusu aliondoka, si misimu 8 yuko ndani ya Tanzania. Bado tu Chama ana miaka 22. Twende. Unajua mimi naongea vitu kwa fact.
Sawa sawa.
Twende, huyu nani unamjua huyu mtoto Duke Abuya? Duke Abuya wengi wanamjua, kaja hapa Tanzania. Duke Abuya alikuwa Nkana. Simba inafungwa 2-1, tunakuja tunapiga 3-1. Duke Abuya yuko Nkana. Duke Abuya wa moto. Umeelewa? Kwa hiyo Duke Abuya na Chama hawana tofauti wao. Sema ule mwili wake wa Kenya Kenya mjaluo umekaa vizuri. Lakini yule na kina Onyango. Umeelewa? Duke Abuya yuko Nkana sasa 18 19. Duke Abuya yuko Nkana. Mpaka leo unaambia Duke Abuya ana miaka 24, sasa wewe kweli na kuingia cream. Twende pale kwa Mzize. Mzize 2013 amepiga picha, bodaboda yake iko pembeni 2013. Kuna bango ambalo tangazo lake limetengenezwa 2013. Mzize amepiga picha Iringa si Mbeya. Lakini mpaka leo naambia Mzize ana miaka 22. Khalid Aucho kashacheza nchi 12. Kaanza Uganda, katoka Uganda kaenda Kenya Gor Mahia, katoka Gor Mahia kaenda Misri, katoka Misri kaenda Algeria, Algeria ameenda India. Karudi tena Kenya Gor Mahia, anatoka anarudi tena Uganda Express. Anatoka Uganda anatundika Daruga, anarudi tena Misri, Misri anasusa, anarudi nyumbani kwao. Ndio Yanga Simba wanamuona wanamfuata. Simba alipomfuata hawakuafikiana, ndio Yanga anakuja anapita naye. Bado Khalid Aucho mpaka leo ana miaka mingapi?
Kiasi.
Taddeo Lwanga na Khalid Aucho mkubwa mkubwa nani? Khalid Aucho. Ndio maana Simba walimwacha nani? Khalid Aucho akamchukua nani? Taddeo Lwanga.
Lakini Khalid Aucho na Okwi wanacheza, wamepishana mwaka mmoja au miwili.
Emmanuel.
Umeelewa? Kwa hiyo yule ni babu, na ndio maana umeona juzi alimnyang'anyia jezi mtoto. Si alimshika mtoto wa KMC yule, Abdalla Sinani, akapewa kadi ya njano. Mechi na Simba alimvuta Deborah Fernandez, akapewa kadi ya njano. Ina maana akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Kwa hiyo huo ndio uhalisia bwana. Umeelewa? Mudathir haya. Azam miaka mingapi? Mpaka akatundika daruga Yanga ndo akaenda akafanya nini? Wakapita naye. Sasa wewe bado unasema yule ana miaka 24 tu. Eh? Yaani kuna vitu unatakiwa uviangalie. Ukija Djigui Diarra. Djigui Diarra finali kina Kanuti wao. Finali ya Mali na nani? Mali na Morocco wanafungwa 4-4 bila. Djigui Diarra ndio golikipa yuko golini. Timu ya taifa ya Chani, sio under 20 ya Chani. Golikipa Diarra. Piga mwaka gani? Kina Kanuti ndio anakuwa kiungo bora.
Okay, sasa kwa maana hiyo unataka kusemaje GB 64?
Yaani ninachotaka kusema mimi ninachokizungumza siku zote huwa ndio kinatokea hicho hicho.
Sawa.
Kwa sababu naujua mpira, ninafahamu wachezaji, najua kuwafuatilia wachezaji. Nilichokiongea nilisema, au sio kwa sababu nimetumia Kizaramo, si vipi? Umeelewa? Nilisema Kingi Kimaraga, Wazaramo wanakuambia.
Maana yake
Umeelewa? Kingi Kimaraga, usione una kitu kikubwa. Yaani hichi kitu lazima kitakuwa ukiwa unakitumia kinafanya nini? Kinapungua. Yaani unaweza ukawa tajiri afu baadaye ukafilisika, ndio maana neno Kingi Kimaraga. Yaani mimi mfano wewe mke wangu nimepokea gunia la mchele store au la mkaa. Wewe kila siku unachota unatumia afu mimi siongezi. Lile gunia litabakia vile vile. Ndio wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga mimi nawafananisha na gunia la mchele lile kwa store. Mwanamke anachota kila siku kilo 2 kilo 1 anatumia, alafu aliongezwi. Umeelewa? Kwa hiyo wale wameshatumika miaka hii misimu mitatu mfululizo wanawapa mataji Yanga. Sasa hivi wameshachoka na hii rejea Simba. Umeelewa? Simba imeanza 18 19 inabeba. 19 20, 21 22 wanabeba. Mwisho wa siku tumejisahau kufanya reshuffle, tunategemea wachezaji kama maroboti vile wazeeki. Chama tumebakia na Chama kila siku, Chama Chama, Onyango Onyango, Kapombe Kapombe, Chabalala Chabalala, Manula Manula, unategemea watacheza vile vile kwa kiwango kile kile.
lakini
Mwisho wa siku timu ikafanya nini? Ikaporomoka ghafla, tukapotea. Yanga ndo kapita na kombe mara hii misimu mitatu.
sawa, hapo umesema Kapombe, Mohamed Hussein na wote bado wapo.
Umeelewa? Eh?
Kapombe yupo.
Umeona reshuffle alizofanywa juzi? Kaanza Kapombe, kaanza nani?
Hajaanza Kapombe.
Kaanza Kijili, kaumia ndo Kapombe anaingia. Maana yake unapomletea yule mchezaji bora, unajua usajili watu wengi wanashindwa kuelewa. Usajili sio lazima mchezaji aje moja kwa moja aingie ndani ya kikosi. Usajili, ukifanya sajili bora kwenye namba fulani, yule mwenye namba yake aliyekuwepo kama ataendelea kuwepo, ile inaenda na mboost na yeye anakuwa mpya. Si umeona Chabalala? Chabalala amerudi tena upya kwa sababu gani? Na maana tumemfanyia kitu kinachoitwa reformation. Tumemrecreate upya Chabalala. Kwa sababu gani? Anajua kuna Valentino nani? Nouma ambaye ni namba 3 wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo nikifanya masiara tu, dogo anachukua namba miaka 22. Kwa hiyo ili mtoto asichukue namba, Chabalala anakaza. Juzi mechi ilikuwa tayari ishatokea puani. Mwisho wa siku Chabalala huyo ndo ameingia, amefanya, ameenda kusababisha penalti. Upande wa Kapombe kwa alikuwa Kijili, alivyoumia Kijili ndo kaingia Kapombe. Umeona Kapombe alivyoingia, unaona? Dogo kumbe ana uwezo wa kuanza, ngoja nikaze, anakaza. Abubakari Hamza na huyu nani? Na Karabu. Karabu si ndio tulikuwa tunamtegemea. Si ndio tulikuwa tunajua yeye ndo ataanza nena na Shemaron Shon. Mwisho wa siku Karabu amecheza mechi. Mechi ya pili alipopewa Hamza tu, kuna mtu amzungumzii tena Hamza. Kuna mwana Simba mwambie pale aanze nani, hapo atakwambia. Dogo ameenda hewani. 66. Mipira ya juu yuko vizuri, chini yuko vizuri, mashambulizi anaanzisha. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo. Alafu leo timu ya taifa utuitie kesho kutwa utuletee beki mfupi ule kama madumu matatu ya nani yale alitoa 20 20. Tunataka yule mtoto aitwe pale, asimame pale na Baka. Alafu shughuli utaiona. Umeelewa? Kwa hiyo ndicho Sajili bora ndizo zinazoenda kuwa boost.
Na ameitwa yupo kwenye kikosi.
Umeelewa eh? Ishaitwa na nilisema lazima aitwe, mimi sijibii nishaongea. Umeelewa bwana? Usipofuata. Nimeongea sana na boss toka mwalimu kasikia. Tayari tuachezesha na boss toka. Nenda kamwangalie nani? Mukwala na Ateba. Umeelewa? Alikuwa Mukwala na Fred. Mwalimu hakuelewa anachokifanya, kamtia nani pale? Amemtia Ateba. Umeona Ateba anachokifanya? Tayari Mukwala naye akiingia anakuwa na nini? Kwa hiyo ndio maana ya kuwa na wachezaji wawili wawili katika kila namba ambao viwango vyao vitafanya nini? Vitafanana wote wanakuwa na boostiana. Leo Mutale yuko nje. Ameanza nani? Kibu Denis. Kibu Denis umemwona? Kibu ina maana tayari amesharudi on fire. Kwa hiyo Mukwala naye akirudi na Mutale akirudi naye on fire. Kwa hiyo unakuwa na timu ambayo kila anayeingia anakupa kitu kile kile. Barua naye anaanzia benchi. Sasa hivi akiingia unamwona, yani ndio timu inatakiwa iwe vile.
Okay, sawa. Kwa ubora wa Simba ambao wewe sasa hivi umeuona na umeuzungumza, mmeingia kunako makundi kombe la shirikisho, naamini ni hatua mojawapo ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Swala la kuchukua ubingwa ni kitu kingine. Yani first of all kwanza tuna congratulate wachezaji wetu kwanza kutuingiza makundi. Tukishatoka kwenye makundi sasa ndo tunapanga program za nini? Za kwenda robo, ambao mara nyingi inakuwa ni kawaida kwetu. Tukishatoka robo sasa ndio unaangalia habari ya nusu na kuelekea nini finali. Sisi watu wa mpira sio kama wale wapiga kelele wanakuambia oh, tunaenda tunaingia finali klabu bingwa, uingie finali klabu bingwa. Kwa hiyo bado ina maana kila stage tunaenda kwa stage. Kwa sasa hivi tunaitafuta kwanza robo finali ambao ndo kawaida yetu. Tukitoka robo finali tunatafuta nusu. Lakini finali kwa aina ya kikosi na bosi mwenyewe anavyotaka na wachezaji wanaotuletea, mimi naamini msimu huu tuna jambo letu.
Kwa maana hiyo target ni robo
Target ya Simba ni nusu finali, sio robo.
na sio robo tena. Okay, sawa. Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu?
Mashabiki tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Msimu huu tuna jambo letu. Ubaya ubwela.
Shukrani sana GB.
Thanks a lot.
Okay, huyo ni GB 64 kazungumza mengi. Mimi naitwa Striker Hodari wako dimbani, Mwajuma Tahiru. Nyuma ya kamera ni Note 7 na hii ni Manara TV.